Na ningeomba leo nitumie fursa hii kutoa mimi ushuhuda wangu binafsi. Mwaka 2019, mwaka 2018 tarehe 23 Novemba, mimi na Mheshimiwa Esther Matiko, wakati aliyekuwa kiongozi mwenzangu ndani ya Chadema, tuliondolewa dhamana yetu katika kesi ya uchaguzi. Baada ya kuondolewa dhamana yetu katika kesi ya uchaguzi, basi tukapelekwa gerezani Segerea ambako tulikaa kwa takriban miezi 4. Nikiwa gerezani Segerea, tarehe 30 mwisho wa mwezi ule, Mamlaka ya Mapato na ya Tanzania TRA ikaandika barua kwangu kudai kwamba kampuni yangu mojawapo inadaiwa kodi ya shilingi takriban bilioni 2, kwamba ilikwepa, wamekwenda kufanya ukaguzi wa mahesabu, wamegundua nina kodi ya bilioni 2 ambayo mimi nadaiwa, kitu ambacho si kweli. Kampuni yangu haikuwa ina deni lolote la kiwango hicho. Na unapoidai kampuni kodi ya shilingi bilioni 2, ina maana hiyo kampuni imetengeneza pengine faida kwa mwaka ya bilioni 12, basi mauzo yake pengine yatakuwa bilioni 50. Hii ni hoteli, ni kampuni yangu yenye hoteli kifamilia ndogo tu ambayo huwezi kutegemea iwe na kipato kama hicho hata kwa miaka 20. Lakini nililetewa kodi ya bilioni 2. Na wakaniandikia TRA kwamba wananipa siku 30 ili basi hatimaye niweze kupeleka pengine pingamizi ya kile ambacho wao wamekiona ni kodi halali ambayo napaswa kuilipa. Niwaambie tu Watanzania wenzangu, yote haya yalifanyika wakijua vizuri sana kwamba Mheshimiwa Mbowe yuko gerezani. Na gerezani huwezi kupokea barua, huwezi ukapokea email. Hawakutuma barua yoyote ofisini, walituma kwenye email yangu binafsi wakijua itanifikia. Baada ya siku 60 wakaandika barua nyingine kwamba tulikuandikia barua lakini wewe hukujibu kupinga yale mapendekezo yetu kwamba tumekupa kodi ile. Kwa hiyo tunakupa siku nyingine 30, usipojibu tutachukulia kwamba kodi hii sasa ni rasmi na halali. Mimi bado niko gerezani, hiyo barua ya pili sikuipata. Baada ya siku 90 bado niko gerezani. Mimi nanyimwa dhamana mahakamani. Kwa nini nanyimwa dhamana mahakamani sijui. Lakini nikashtuka, siku 90 zimekatika, hatupewi dhamana. Wakaandika barua nyingine kwamba sasa kwa sababu hujajibu barua zetu zote mbili, wakati mimi sijazipata niko gerezani, kodi yako tunaihalalisha na tunaiongeza na riba na penalty na nini, ikafika bilioni 2 na laki sita. Nilipotoka gerezani nakutana na kodi ya bilioni 2 na laki sita. Nikamwambia jamani, hizi barua mliniandikia, kwanza hii kampuni haiwezi kuwa na kipato hiki. Kwa miaka mitatu kodi ya bilioni 2, kampuni iko mlimani Machame Kilimanjaro ya watalii wanaopanda mlimani. Nimejaribu kuzungumza na mamlaka zote. Nimezungumza na mamlaka zote akiwemo rais mwenyewe Magufuli. Na wakadai watashughulikia, lakini hakuna kilichofanyika. Wakaendelea kuchaji, wakafunga akaunti zangu zote, wakachukua pesa yoyote iliyokuwa kwenye akaunti yangu, wakafunga akaunti zangu binafsi, wakafunga maakaunti yangu ya kampuni zote, mpaka mishahara iliyokuwa napokelea mshahara wa bunge. Vitu hivi sikuvisema kwa sababu utasema vingapi, yanafanyika mengi kwa Watanzania wengi. Yamekwenda na yametokea yaliyotokea. Kuanzia mwaka 2018 Disemba, akaunti zangu mimi zilifungwa. Jana katika mazingira ya kushangaza juzi, pengine baada ya kauli za Mama Samia Suluhu Hassan, TRA wananiandikia barua kwamba zile akaunti zako na zuio la akaunti zako tunazifungua. Hivi tu kwamba tumeamua tumeondoa lile zuio la akaunti zako tunafungua. Hamniambii pesa mlizochukua, udhalilishaji mlionisababishia, uhuni mlionifanyia. Sasa ni wafanyabiashara wangapi?
Na ndio ndugu zangu wa Tanzania, sababu mojawapo iliyonifanya mimi niondoke nchini. Sikwenda nchi za nje kama mkimbizi wa kisiasa, nilikwenda nchi za nje kutafuta uwekezaji katika mataifa mengine. Na ndio sababu nilikuwa kwamba naweza ni kama sikuruhusiwa kufanya biashara yote Tanzania. Kila biashara niliyojaribu kuifanya ilizuiwa, ilifungiwa, iliumizwa, ilibomolewa. Kwa hiyo nikaona naweza nikafanya biashara Dubai, naweza nikafanya biashara South Africa kama binadamu wengine ambao nao wanakuja Tanzania kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nchi za nje nikitafuta uwezo wa kufanya biashara za kimataifa, kwa sababu ndani ya nchi yangu Magufuli na serikali yake waliapa kwamba sitafanya biashara. Kosa langu ni nini Mbowe? Kwa sababu mimi ni kiongozi wa Chadema. Sawa, mtanifungia Tanzania, hamtanifungia South Africa, hamtanifungia Dubai, hamtanifungia Marekani. Na ni lazima tukubali kwamba uhuru kama huu kwa Watanzania wote, wafanya biashara, watumishi, kuweza kuwa sehemu ya jamii ya kimataifa ni jambo la msingi ambalo lilinyimwa ndani ya utawala wa Magufuli. Sasa mimi ni Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama, ni Watanzania wengine wangapi wa asili mbalimbali za Kiarabu, za Kihindi, za Kiswahili, za Kizungu wenye uwekezaji hapa ambao wamekimbia taifa hili? Na ni wawekezaji wangapi wengi wengine wa mataifa mengi wamekimbia taifa hili na kuhamisha mitaji katika taifa letu? Hakika ni wengi kuliko ambavyo watu wa Tanzania wa kawaida wanaelewa.